Tukiendelea na masuala mengine katika taarifa inayofungamana na mgomo wa wauguzi, wauguzi nchini wameendelea kukaidi agizo la kuwataka kurejea kazini hivi punde likiwa kutoka kwa idara ya mahakama kuwataka kurejea, la sivyo wachukuliwe hatua. Hii leo viongozi wa wauguzi hao wamefanya mkutano na kushikilia kwa kauli moja kuwa hawatarejea kazini, mgomo huo ukiwa kwenye mwezi wake wa tatu sasa. Shadrack Miti ana taarifa hiyo kwa kina.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Nyimbo na kauli za kugaidi agizo la mahakama, mbali na kuelezea msimamo mkali kuhusu mgomo wa wauguzi ambao umeendelea kwa miezi 3, zilisheheni hoja na maazimio kwenye mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Muungano wa Wauguzi. Mapema Jumanne, Jaji Helen Wasilwa wa Mahakama ya Leba na Masuala ya Wafanyikazi alitoa agizo kuharamisha mgomo huo, hivyo kuwataka wauguzi warejee kazini. Lakini wauguzi wanasema hawababaishwi.
I will go to jail. If they jail me 6 months, I will go. If they jail me 1 year, I will go. It is not a big deal. We are ready to go. The strike will continue when I am in jail.
Na iwapo mahakama itawachukulia hatua, Seth Panyako anasema wauguzi hawajapungukiwa na mbinu.
We have not been served any order. We have not been served with any ruling. But once we get the proper ruling and served on us, we will take appropriate legal action, and we are going to unleash one of the most terrifying legal team to ensure that we fight these orders up to the Supreme Court.
Very good.
Is that what you have said?
Yes.
Hoja nyingine iliyojadiliwa na kufanyiwa uamuzi kwa kauli moja ulikuwa uhalali wa wanachama wake mwenyekiti John Bii, ambaye wauguzi walimtimua kutoka chamani kwa tuhuma za kuwa msaliti.
The court has no jurisdiction to choose leaders for any organization. Yes. So according to us, John Bii is a leader of the court and not a leader of the nurses.
Siku 91 za mgomo na dalili za kuusitisha hazipo. Na licha ya magavana kutoa makataa na hatimaye mahakama kuharamisha mgomo, viongozi wa muungano wa wauguzi wanashikilia kwamba hapana shinikizo wala vitisho vyovyote vitakaofanya waibadili nia yao, kwani ni utekelezaji tu wa mkataba wa pamoja kuhusu utendakazi na malipo, yani CBA, ndiye utakaofanya warejee kazini. Shadrack Miti, KTN Leo, Nairobi.